Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, katika makosa makubwa sana tunayoyafanya ni pale inapotokea tofauti baina ya watu wawili, halafu mmoja akaja akaleta mashtaka na tukasikiliza yale mashtaka ya yule mmoja tukayatolea hukumu kabla ya kusikiliza upande wa pili. Na mara nyingi sana jambo hili hufanywa na wazazi, hasa wazazi wa watoto wa kike. Inatokea wakati mwingine mtoto wa kike amekosana na mume wake, akaondoka katika nyumba yake ya ndoa akaja nyumbani. Alipokuja huku akaanza kuleta mashtaka kwamba mimi nimepigwa, mimi nimefukuzwa, mimi nimeambiwa hivi, na mzazi akayabeba yale maneno na akaanza kuleta vita na ugomvi na mashtaka bila kusikiliza upande wa pili. Haya siyo sahihi. Katika hadithi iliyopokelewa na Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu anasema, qala li Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aliniambia mimi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha taqadda ilayka rajulani, watakapokuletea mashitaka ya watu wawili, fala taqdhi liawwal hatta tasmau kalama al-akhar, usije ukatoa hukumu kwa maneno ya mtu wa kwanza mpaka usikilize upande wa pili. Fasaufa tadri kaifa taqdhi, pale utakapomsikiliza huyu wa pili ndipo utakapojua uhukumu vipi. Ndugu zangu katika imani, haya ni katika makosa makubwa sana ambayo sisi huwa tunayafanya pale panapotokea tofauti baina ya watu wawili, mtu akachukua mashtaka ya yule mtu mmoja akayatolea hukumu. Lazima usikilize upande wa pili, ujue kilichozungumzwa, uiangalie haki iko wapi, kisha uitolee maamuzi. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kutoa maamuzi ya haki pale panapokuwa tofauti ya watu wawili, na Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze kuyafuata hayo. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.